Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema Senzo Mbatha mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kutangaza rasmi kwamba Senzo Mbatha ameweza kuondoka katika klabu hiyo. Kwa upande mwingine, siku ya jana tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii waliweza kuposti ujumbe unaodhihirisha kwamba Senzo Mbatha pamoja na Yanga mkataba umemalizika, ambapo Senzo Mbatha aliweza kuhudumu katika klabu ya Yanga kama mtendaji mkuu ama CEO. Ikumbukwe Senzo Mbatha alijiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea Simba Sports Club na ameweza kudumu na ameweza kufanikiwa kuisaidia Yanga kubeba taji moja la ligi kuu ya NBC, kubeba kombe lile la Ngao ya Jamii, bila kusahau kubeba kombe la Azam Sport Federation Cup. Kupitia Yanga wanasema hivi: taarifa kwa umma. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba leo Jumamosi tarehe 30 2022 Serena Hotel jijini Dar es Salaam chini ya uwenyekiti na wa rais wa klabu Engineer Hersi Ali Saidi. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazingiza la kutokuongeza mkataba wake unaoisha tarehe 31 Julai 2022. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takribani miaka mitatu. Ombi hilo lilipokelewa baada ya kujadiliwa. Kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito, Interim Chief Executive Officer, yani CEO. Aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila la heri. Imetolewa na idara ya mawasiliano tarehe 30 Julai 2022. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. E bwana, huo ndio ujumbe ambao umeweza kutolewa na klabu ya soka ya Yanga ukithibitisha Bwana Senzo Mbatha kwamba hatoendelea kudumu katika klabu ya soka ya Yanga kwa kile kinachodaiwa kwamba ni matatizo ya kifamilia ndiyo yanayomfanya aondoke katika klabu hiyo. Amekuwa mbali na familia yake kwa takribani miaka mitatu. Kwa hiyo Bwana Senzo Mbatha anataka arejee nchini kwao, yani Afrika Kusini, akaendelea kufanya majukumu yake. Kwa hiyo kwa sasa Bwana Senzo Mbatha hatakuwepo tena katika kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya Young Africa kutoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Senzo Mbatha ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: Nawashukuru sana klabu ya soka ya Yanga, na kwa upande mwingine nimedumu katika klabu hii kwa muda mrefu sana. Naamini wataendelea kufanya bora kama nilivyoacha, na hakika Yanga itakwenda kuwa bora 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 zaidi Afrika. Nawatakia kila laheri huko aendapo katika mapambano. E bwana, huyo ni Senzo Mbatha ambaye pia aliweza kuposti kiimoji cha One Love akimaanisha kwamba bado ataendelea kuisapoti klabu ya soka ya Young Africa. E bwana, huko ndio kicho kilichojiri siku ya leo mara baada ya Senzo Mbatha kutangazwa rasmi kwamba mkataba wake umemalizika na Young Africa, kwa hiyo hataweza tena kuendelea katika kikosi cha Yanga Sports Club. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea katika klabu ya soka Yanga kuachana na Senzo Mbatha. Je, watakuwa wamefanya lamana ama wamezingua? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.